Habari?
Asante. Kwema, niko safi, niko salama.
Kwema kabisa, sijui wewe. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph Sila, ni nafanya shughuli katika maeneo haya. Tukio la mida saa 6 hivi kuelekea saa 8, saa 7 tuliweza kuona kitu kinatoka ziwani kama mwili wa binadamu. Sasa baadaye ukasogea sogea ukawa umefika nchi kavu hapa. Tukaona ni mtu amelala kifudifudi.
Okay.
Kwa hiyo tukachukua hatua za kwenda kuambia maskari Central waje wauchukue na kugeuza na kupeka sehemu ambako inapostahili.
Okay.
Sisi hapa ni mafotografi hapa.
Okay. Sawa.
Ndio.
Ilikuwa ni saa ngapi umesema?
Ilikuwa ni mida ya saa 6 kuelekea saa 7.
Sasa.
Huyu mtu alikuwa amelala. Sasa tukaweza kuweza kumgeuza, tulichoamua tukaenda kuita maskari waje wamtoe ziwani. Alikuwa ni mwanaume tu ana ndevu yuko smart kwa kweli. Kwa amevaa kama t-shirt kama sikosei ilikuwa nyeusi na jeans, hakuwa na viatu. Yani tulivyomuona alikuwa ana kitu huku kama kimetoboka. Sasa inasadikika kama alijipiga risasi. Sasa uhakika zaidi ni masuala ya maaskari kwa uchunguzi zaidi. Alitambulika ni mmoja aliye tukio lile aliyempiga mke wake risasi. Kwa taarifa za awali. Na huyu mtu hajafia hapa. Yaani huyu mtu ameletwa na maji. Unajua maji, historia ya maji huwa hayakai na uchafu. Hata kama ingekuwa ni kitu chochote kile. Sasa inaonekana sio mbali sana na maeneo haya.